Mtazamaji wa Mpenja TV, matumaini yangu ni kwamba hali yako itakuwa ni njema kama vile ambavyo mimi unanitazama hapa, ninayekuletea habari kila siku ambayo tunapewa uzima na Mungu ambao hatujawahi kulipia kiasi chochote kile cha pesa. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo na kila siku tunakusogezea taarifa za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa leo nataka tuzungumze kuhusu mchezo wa boxing. Kama ni mfuatiliaji mzuri, tarehe 26 pale jijini Arusha kulipigwa usiku wa mabingwa. Main card ilikuwa ni Iddy Pialali na Mfaume Manzese na Mabibo Dabi, mchezo ambao haukuisha kwa kupatikana bingwa kutokana na sababu za kiafya kwa Iddy Pialali kupata majeruhi kwenye eneo la kichwa karibu na jicho. Hapa nazungumza na Dr. Khadija, mkuu wa commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, ni dokta mkuu kwenye commission hizo. Nazungumza naye hapa, lengo ni kufahamu pambano ile liliishaje na pia tufahamu mengi kuhusu mchezo wa ngumi kwenye mlengo wa matibabu, mabondia wanatibiwaje, wanapimwaje kabla ya kwenda kwenye mapambano, na ikitokea accident wakati bondia anacheza nini ambacho cha kwanza huwa wanafanya. Lakini kubwa tutarejelea pambano la Iddy Pialali dhidi ya Mfaume Mfaume. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Habari nzuri ni kwamba tunapewa udhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania wenye uhakika usiokuwa na longolongo. Tuko pia na Silent Ocean. Hawa ni wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Uhakika wa asilimia zaidi ya 100. Tuko pia na Chimone Safari, wataalamu wa safari za ardhini Mbeya kwenda Dubai. Tuzungumze na dokta, una vingi vya kufahamu hapa. Hali yako kwanza?
Salama, habari za kazi?
Salama kwako?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Dokta, kwanza nikupongeze kwa kuona mwaka 2023.
Nashukuru na kwako pia.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawatatiza wana michezo wengi hasa kwenye upande wa ngumi, kabla tujaenda kuzungumza kile ambacho nataka tuzungumze kwa upana, ni swala la matibabu kwa mabondia. Ulaya tunaona watu wanafanya, vinaonekana wazi, lakini kuna maneno mengi yanaendelea nyuma ya pazia kwamba Tanzania mabondia huwa hawapimi. Kwanza natamani ututoe hofu hapo.
Okay. Kwa majina naitwa Khadija Hamisi Mucheni, daktari wa kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Nataka niwatoe hofu kwa sababu sisi tunafanya boxing kupitia rules zote za mikanda ya dunia, WBF, WBC, WBO na mikanda yote mnayoifahamu ya dunia. Kwa hiyo kuna rules, kila mkanda na rules zake. Kwa Tanzania ni watoe hofu. 2 weeks before fight huwa wanafanya vipimo vya mabondia wote. Yani iwe international fight, lakini ngumi za kulipwa zote huwa wanafanya vipimo. Na vipimo vyote ambavyo nafanya kwa mabondia, kuna hepatitis ambayo ni homa ya ini, nafanya HIV, nafanya VDRL ambayo ni magonjwa ya zinaa, na mara nyingi mabondia wengi huwa wanachoka, tunapenda kwa cheki RBG ambayo ni sukari. Na kwa mabondia wa kike tunapenda UPT test, ya full pregnant test. Kwa hiyo nawatoa hofu kwa mabondia wote wanakuwa wako safe, na bondia ambaye anakutwa ana matatizo huwa siwezi kutoa siri ya bondia, lakini huwa wengi ambao huwa nawafungia hawaendelei na ngumi tena.
Mandate hiyo unayo kama bondia anakuwa afya yake sio nzuri, wewe kumfungia paka kipindi ambacho atakuwa amepata afya njema.
Ya, kwa sababu bondia anavyokuwa na HIV, unajua HIV ni ugonjwa ambao ni una maambukizi. Kwa hiyo ndio ngumi tunasema namfungia, hatucheza tena ngumi. Kama ni kibarua na future zake, ndio maana wafanyia counseling sana wafahamu ya kuwa ngumi wajilinde kiafya. Of course nafanya counseling muda mwingi kwa sababu anapokuwa na HIV amini kuwa ngumi kwake ndio mchezo umekwisha, hataendelea na ngumi tena. Akiwa na hepatitis tunawaweka kwenye kliniki ambao nikishagundua nawapa referral, wanakwenda Muhimbili, wanaanza kliniki ya hepatitis. Kuna baadhi wana recover labda after 6 months huwa wanarudi kwenye ngumi, lakini ambao wanakuwa wazembe nawapa referral alafu huwa wazembe, sijatokea, lakini ambao nimewapeleka wote kwenye kliniki za hepatitis ambao ni homa ya ini.
Tuzungumze kuhusu pambano la tarehe 26 ambapo macho na masikio ya Tanzania wengi yalilala hapo na maoni yalikuwa wengi, kila mtu alikuwa anatoa maoni yake binafsi, ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Pambano liliisha kwa wewe kulimaliza kutokana na tukio la Iddy Pialali kupata majeraha kwenye eneo la kichwa. Nataka unitoe hofu hapa, uniambie kitaalamu, lile tukio, ile kati ambayo Iddy aliipata, ule ni mgongano wa kichwa kwa kichwa ama Iddy alipigwa kichwa?
Ya, ukiniambia hivyo Hussein utakuwa unakosea kwa sababu walirudia kwenye PR, lakini mimi nilichoangalia kama daktari nimeangalia nini kapata Iddy. Kwa sababu mgonjwa anapoumia ukiniambia niangalie kuwa kafanya nini, kapigwa kichwa, kapigwa nini, mimi hapana, hainihusu. Naangalia severity ya mgonjwa yuko sehemu gani. Kwa Iddy Pialali baada ya kupata ile cutting, ilikuwa ni small cutting but a deep wound ambayo ilikuwa imeingia ndani sana, kuna vessels ambazo zilikuwa zimechanika. Na unajua jicho ni sehemu ambayo ni very sensitive organ ambayo inatoa vision yake inatoka kwenye brain.
Lakini baada ya kupata ile cutting kwenye optic nerve alikuwa haoni. Kwanza aliniambia doctor sioni, mimi naona severe bleeding, doctor sioni. Nikajua kwa vote kwa sababu kuna nerve ambazo zimepigwa, ni sio rahisi kwake kuona. Licha ya hivyo kupata cutting na severe bleeding ya pale juu ya jicho, kwenye pua, kwenye nose ndani, alikuwa na very severe bleeding. Sio watu wote, kwa sababu media hazitaki kuonyesha. Ni wanasema kutibiwa kwa mgonjwa ni security ya kwake mwenyewe, hauwezi kumuonyesha mtu mwingine.
Kweli, alafu pia kuna kwenye TV kuna watu wengi wanaogopa damu.
Yes, kwa hiyo media hawakuonyesha. Watu wengi walisema sintofahamu. Lakini ndani ya pua ya Iddy Pialali alikuwa na severe bleeding. Kuna damu nyingi zilikuwa zinatoka ambazo zilimfanya kwenda kuclot kwenye nose. Kiasi kwamba Iddy Pialali alikuwa anakosa kupata hewa. Kiasi kwamba yeye Iddy sikuweza kumwambia una tatizo gani, lakini mimi zile damu za ndani niliziona, akaniambia mbona siwezi kupumua, napumua kwa mdomo. Nikamwambia don't worry, uta recover. Kwa hiyo nilibidi nistopishe zile damu za kwenye pua, nikamtoa, sikumwambia kitu gani kinachoendelea. Ila cutting ya juu tuiona, lakini kilichokuwa kinaendelea ndani ya pua ya Iddy hakuna aliyekuwa anakiona. Mimi kama daktari nilikuwa naona, kwa sababu alishaniambia siwezi kupumua, sioni mbali. Kama daktari kuna ngumi baada ya hapo. Najua nilikuwa very, yani Watanzania wote walikuwa wanaangalia, wanasema dabi, kulikuwa na bonge ya dabi, lakini kuna dabi ambayo inafanyika, najua kuna promoter wametumia pesa, kulikuwa na wadhamini wametumia pesa, lakini je, kuna maisha baada ya ngumi? Kwa hiyo kwa Iddy Pialali kuendelea kwa ile fight, watasema Dr. Khadija fight cutting ilikuwa ndogo, lakini mimi ndo najua alikuwa na very severe bleeding kwenye eyes na kwenye nose pia, ambao kwenye pua, na ile cutting ilikuwa very, ilikuwa naiona small lakini ilikuwa deep. Kwa hiyo katika optic nerve za kwenye macho kuna vein, kuna arteries, kuna capillaries ambazo zinaweza kusababisha mtu aendelee bleed. Kwa hiyo mimi sikutaka kuendelea na ile pambano kitaalamu. Iddy alikuwa hawezi kwa sababu kwanza alikuwa haoni vizuri, alikuwa na cutting kubwa kwenye vessels, pili alikuwa na severe bleeding kwenye pua, kwenye noses ambazo kwenye pua alikuwa anatoka damu nyingi afu zikawa zimeclot, pumzi akawa hapati. Sikuweza kusema kuendeleza pambano. Kwa hiyo media wanaongea, labda kuna watu wanaongea labda hakuna vifaa vya kumfanya mtu stop bleeding. Vifaa ninavyo, dawa zote nazijua kwa sababu ni professional doctor, sio sijachukuliwa mtaani, nafahamu, nimesoma, najua madhara yake. Lakini je, nimwache bondia endelee? Na Iddy ningemwacha pale. Kiukweli kwa jinsi severity aliyokuwa nayo, angepigwa panchi moja ya kichwa, tungetafutana mengine. Maana lawama zisingekuja tena kwa bondia au referee, zingekuja kwa doctor. Doctor kwa nini kamwachia? Lakini Iddy Pialali seriously alikuwa ameumia, alikuwa ana difficulty in breathing kwa sababu ya nose clotting za blood kwenye pua, alikuwa na rupture ya vein ambayo kwenye optic nerve, kuna arteries kwenye retina pale lazima zilikuwa zinamshia matatizo makubwa, asingeweza kuendelea. Na vision, unajua vision ya macho inatoka kwenye brain, kwa sababu kuna vision ambayo macho unaangalia, always vision inatoka kwenye brain. Kwa hiyo tunaangalia kilomita mita kama 200 hivi, si ndio? Sasa Iddy anakuambia mbona sioni? Sasa sijui pale hiyo punch angepigana vipi na Mfaume?
Sasa.
Angepigana vipi na Mfaume? Kwa hiyo mimi sisikilizi washabiki, naangalia severity ya mgonjwa iko vipi. Yes.
Sawa. Wengi wamekuwa wakifananisha matukio ambayo limemtokea Iddy Pialali na mapambano mengine ambayo yamechezwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna picha hapa nataka utupe maelezo. Huyu ni Tyson Fury ambaye amepata cut, kama pata mtazamaji wa Mpenja TV unaona hapo kwa utulivu. Tumepata hiyo, ambaye alipata majeraha haya kwenye pambano. Na hili pambano halikuisha, liliendelea, alicheza na Tyson Fury pia aliibuka bingwa hili pambano. Hii kati ambayo amepata Tyson Fury, wengi wamesema kwamba ni kubwa, lakini still aliendelea kucheza. Tofauti wa hii na ambayo amepata Iddy Pialali kitaalamu.
Yes. Huyu alipata ni cutting kubwa, lakini ilikuwa ni superficial wound ambayo ilikuwa ni juu, haija affect artery, vein, vessels wala kitu chochote. Ilikuwa ni superficial wound tunaita. Lakini ya Iddy Pialali ilikuwa ni deep wound ambayo ilikuwa na severe bleeding, kuna vessels ambazo zilikuwa zimetoka, zina bleed sana. Kwa hiyo tofauti wa huyu alikuwa na superficial wound. Tuchukulie kwa mfano, kuna Malawi alicheza kwenye hiyo fight ya tarehe 26. Alicheza na Mtanzania. Sikumbuki jina lake, alikuwa na cutting kubwa kama hii hapa ulionyesha. Lakini kwa nini niruhusu aliendelea? Alikuwa Malawi na Mtanzania. Kulikuwa na bout ya moja ya kiume, sikumbuki, lakini alikuwa na cutting kubwa kama hii. Lakini kwa nini niruhusu iendelee? Kwa nini hawajiulizi? Yaani wewe alikuwa na cutting kubwa lakini superficial wound ilikuwa haina bleeding yoyote. Kwa superficial wound ambayo ni wound imekatika juu ya nyama, haijagusa mshipa wowote. Ndio maana niliruhusu ikaendelea. Kwa hiyo sio fight moja ambazo unazifanya. Kwa mfano kuna fight moja ambayo ilileta utata kama Iddy Pialali. Alikuwa anacheza Katompa na Kidunda. Kidunda alikuwa na cutting, alikuwa na big cutting wound, lakini ilikuwa kuna vessels ambazo kuna very severe bleeding. Kuna vessels kama hapa kunasema kwenye optic nerve, kuna retina, kuna nini, zote ambazo zinaweza kusababisha vitu kama hivyo. Nilistopisha ile fight round ya kwanza kwa sababu ya kumuokoa Aliniambia naye sioni kwa sababu alipigwa pale, akasema daktari sioni tena, afu damu zilikuwa nyingi, ilibidi nistopishe. Kwa hiyo kuna cutting ambazo unaziangalia. Siangalii kwa sababu nani alicheza bondia wa nje, walirusha picha nyingi kuangalia hizi, mbona kakachanika uso mzima, mbona kafanya nini. Fight sio moja. Nyingi ambazo unaziona ni superficial wound huwa zinaendelea. Lakini ambazo zinakwenda deep na kuna zimeathiri arteries au vein au vessels zozote, huwa nastopisha fight. Siangalii watu wanasema yani hii tukubali kuwa hii ni professional boxing. Na hii sio ngumi, sio ushindani. Kumbuka kuna maisha baada ya ngumi.
Kabisa.
Yes, kuna maisha baada ya ngumi. Kwa sababu ndio ajira yake. Kwa hiyo nikisema kwa sababu nifurahisha washabiki nikamtoa kafara yeye, akianguka pale matokeo yake anakuja kulaumiwa daktari na familia, yani watu wote itakuwa lawama kwangu.
Familia.
Iddy Pialali kwa mfano katika pale cutting ilikuwa ni cutting kubwa ambayo severe bleeding, anakuambia sioni. Hana pumzi hazitoki. Imagine nimempiga kapigwa ngumi kaanguka chini. End of the day hakuna atakayesema mwingine daktari alijua tulimuita, tunajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu washabiki wasiongee kwa sababu wanaongea. Tuangalie na kiprofessional tunafanyaje na tunakwendaje. Ndio maisha. Yes.
Nimekuelewa kwa uzuri sana. Dokta, nataka tuzungumze kuhusiana na mchezo wa ngumi overall upande wa matibabu. Wakati ambapo bondia anapata anadondoka, anapigwa punch, anadondoka kwa kukakamaa. Tumezungumza kuhusu upande wa cuts, tuzungumze kuhusu upande wa kukakamaa. Hatua za kwanza ambazo huwa unazichukua nini? Maana ndio tukio ambalo ndio sifa kubwa ya upande wa knockout. Yaani ukipigwa punch, ukakamaa, ukidondoka chini kwa moja kwa moja, hatua za kwanza inakuwa ni nini?
Cha kwanza, yani bondia anaanguka chini, sio anakakamaa. Kuna mabondia huwa anaanguka chini anapoteza fahamu, anarudi kwenye conscious kabisa, anakuwa haelewi chochote. Cha kwanza mimi pale nakuwa na vifaa vyote vya first aid. Nakuwa na oxygen ambacho first of all kinachofia pale, akishapata ile tu lazima nitakimbia kwenye ring, nyie hamuoni kama watu. Nitakimbia kwenye ring, nitamwekea oxygen, nitamweka kwenye wheelchair, kama kuna ambulance nitampeleka nje, nitajua kinachoendelea kingine nifanye kitu gani. Lakini first of all amekakamaa, amepata convulsion, ame lose conscious, nitakachofanya pale nitamwekea oxygen. Sawa? Baada ya kumwekea oxygen nitatoa pale kwa sababu matibabu ni siri ya mgonjwa na daktari. Kwa hiyo nitatoka pale, nitampeleka kwenye ambulance, kama nini kingine kitaendelea. Kwa mfano pambano la tuchukulie la Ibrahim Classic na Pina. Nafikiri watu wengi mliliona. Pina alikuwa amepoteza kabisa. Alisharudi kwenye conscious, lakini baada ya pale nilimwekea oxygen, sikumfanyia chochote pale, nilimbeba nikampeleka kwenye ambulance. Ndio maana naambia michezo yote lazima ambulance iwepo. Nikampeleka kwenye ambulance, nikamfanyia first aid, lakini namshukuru Mungu alirecover pale pale, after half an hour alikuwa amerecover. Yes.
Sawa sawa. Manzese na Mabibo bado vita ni kubwa sana kule. Na siku chache zilizopita nilizungumza na Mfaume. Mfaume bana anadai kwamba yeye ile pambano anastahili ubingwa. Kwa mujibu wa yeye na kempu yake kwamba wako sahihi, yani kwenye tukio ambalo limetokea wao walikuwa sahihi. Mimi siwezi kuuliza wewe kuhusiana na sheria za ngumi upande wa ring. Tuzungumze upande wa matibabu. Kama ingetokea Iddy Pialali amekwambia wewe niko tayari kwenda kucheza, wewe ungemruhusu?
Hapana. Yani naongea tena kwa big, big, yani big right. Yani kwa nisingemruhusu kwa sababu ya severity ya wound aliyokuwa nayo. Kwa sababu Iddy Pialali alikuwa anaongea kwa sababu ya temper ya kwenda kucheza, na ile ilikuwa ni dabi kubwa, wangesema niruhusu kwenda kucheza. Hapana. Kwa sababu kwa jinsi ilivyofikia stage mimi ndio nilikuwa naona. Kwa mfano mimi nakutibu wewe, hata nakutibu wewe siwezi kukwambia, najua labda condition yako ni mbaya, labda any time unaweza kupoteza maisha, lakini siwezi kukwambia unakufa sasa hivi.
Ndio.
Nitakupa reassurance.
Au utanipa mawazo sana.
Yes, nitakupa reassurance. Sasa Iddy Pialali paka nakuja kuongea naye juzi, naambia unampigia simu unaendeleaje? Ananiambia siko vizuri. Kaambia unakumbuka ulikuwa unatoka damu puani nyingi sana. Nilikuwa sitoki damu puani. Nikamwambia mimi ndo najua. Unakumbuka kwa nini ulishindwa kupumua? Anasema sijui kwa nini. Nikamwambia damu zilikuwa zimeganda kwenye pua. Ulikuwa huwezi kupumua, ndio maana nikamwambia daktari, mbona siwezi kupumua? Lakini damu kwa sababu ziganda kwenye pua haikuwa rahisi wewe kupumua, yani kuweka tena uendelee, kwa sababu zile damu ningekuonyesha pale pale ungechanganyikiwa, ungepiga kelele. Kwa hiyo vitu vingine najua kama ni daktari inabidi tumefundishwa, tumeapa bwana. Kuna secret ya mgonjwa na daktari. Kwa hiyo watu wasiendelee kuongea. Hata ingetokea imagine ingetokea kwa Mfaume labda, ningemruhusu naye. Kwa hiyo mimi siangalii timu, mimi sina timu, mimi ni daktari. Sina timu Pialali au timu Mabibo au timu Manzese au timu Mfaume, hapana. Mimi naangalia ambacho kina, hata kuna baadhi ya mabondia bana wapenda sana. Nikijua anacheza na mtu fulani, sio kama hata wewe kuna watu wako. Mimi ni mpenzi, nimekuwa mpenzi wa ngumi. Siwezi nikakwambia eti kwa sababu anacheza fulani nampenda, amepata kati ni mkandamize mwingine. Hapana, hapana, hapana. Yaani nitachukua sheria na nitafanya ambacho kinastahili.
Kwa hiyo wasilaumu nimekatisha pambano kwa sababu eti Dr. Khadija kakatisha, eti kwa sababu Iddy Pialali alikuwa hivi. Hapana. Tuangalie kuna maisha baada ya ngumi. Ingetokea hata kwa Mfaume ningefanya vile vile, ngumi ni mchezo. Ingetokea kwa Pialali ndio nimefanya hivyo, lakini wasiweke kikwazo kuwa eti Dr. Khadija amekatisha pambano, hakuwa na dawa sijui za kuzuia. Hapana. Nimesomea michezo na certificate ya michezo na nimesomea mimi ni daktari na nina vyeti vyangu vyote viko kamili, waamini ya kuwa ninachokifanya ni professional. Yes, sio uhuni.
Dokta, uko kwenye mchezo wa ngumi muda mrefu na nafasi yako ni kubwa sana. Nataka unipe moja ya tukio lako kubwa ambalo kwa mwaka 2022 lilitokea kwenye mchezo wa ngumi ambalo wewe hutalisahau.
Yes. Lilitokea, sitolisahau katika chana au tulikuwa nazimia kina la kwanza naweza kusema la Ibrahim Class na Pina. Lilikuwa kubwa sana. Baada after 1 month lilitokea tatizo lingine la Medi wa Knuckles tena. Na pambano lingine la Kwame Sports Promotion alicheza na kuna bondia, jamani mimi mabondia na wajua tunasahau. Alicheza naye tena alizimia. Tena yule alizimia more than 3 hours. Yes, lilikuwa ni pambano gumu sana kwangu kwa sababu ilifikia stage nilikuwa najua sasa ninampoteza. Lakini Mungu sio, yani nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, niweka ma oxygen, tulikwenda mpaka nimrefer, tukaenda naye kazini kwangu Temeke, tumefika Temeke, tumefanya tunachokiweza. Kwa kweli siwezi kulisahau hilo Ahmed, na nilimfungia miezi 6 ile pambano, nilipata maneno mengi, lakini hilo nalo nilifunga nilipata maneno. Kwa sababu gani nimemfungia? Lakini mimi ndo najua. Kwa sababu severity ya iliyokuwa nayo, still danger, is danger. Wanajua waliokuwepo. Ile sitolisahau la Ibrahim Class na Pina na hilo la Ahmed na huyo wa Kwame Sports Promotion. Ilikuwa ni gumu sana kiasi kwamba nilijua Mungu alitenda maajabu yake, japo madaktari tunafanya vitu tunamuomba Mungu. Lakini after 3 hours aliinuka, tukaenda kumcheki MRI, alikuwa yuko vizuri. End of the day nikamfungia miezi 6, nafikiri karibu anamaliza mwakani, nafikiri mwaka huu anamaliza, tuendelee na ngumi kama kawaida. Na nyinyi wanako vile vile.
Natamani uniambie mwaka huu 2023 nini ambacho natamani kuona kinabadilika kwenye mchezo wa ngumi ambacho unahisi hiki kikibadilika kuna kitu kitakaa sawa kwenye professional boxing ya Tanzania.
Kwanza mimi kama daktari, cha kwanza yani tufanye rules zote ambazo wanatakiwa mabondia wafanye. Unajua napata wakati mgumu, unaweza kuambia mabondia imefikia wakati wa kwenda kupima damu. Nashukuru Mungu nimefanya counseling mabondia, nisipowapima baadhi wananiambia Daktari Khadija hujatutendea haki. Na najisifia kwa sababu wamekuwa waelewa. Napenda yani watu wote wa ngumi waelewe waweze kupima. Cha kwanza, wakubali mchezo wa ngumi una maisha baada ya ngumi. Hata kuwa na dabi ngumu, dabi nini, waamuzi wakubali maamuzi ya mareferee. Ujue katika ngumi watu wanaweza kusupisha ngumi referee, bondia mwenyewe na kocha wake. Kikizidi daktari nitapokuja kutoa maamuzi waelewe. Kwa hiyo nitakachotoa maamuzi, yani mtu yeyote anahusika kwenye ngumi ya kutoa maamuzi, embu wawe waelewa. Ngumi sio mchezo wa kihuni. Sasa hivi wanaingia mpaka wanawake, mpaka kina nani. Basi wakubali maamuzi yanatolewa na majudges, wakubali maamuzi yanatolewa na daktari au atakaotoa referee. Dabi zipo, ngumi zipo. Zimeshindikana hapa dakika 2 lakini zitaendelea ngumi. Basi kiasi kwamba wabadilike, wasifanye kama ngumi za mitaani za kupigana chupa. Wakubali maamuzi yanayotolewa kwa sababu sheria zipo na ngumi zinajulikana ziko vipi. Yani wajitahidi kubadilika. Wajitahidi kubadilika na asisitiza wajitahidi. Watakapoambiwa kuja kupima 2 weeks before waje, referee wa waheshimu. Yani maamuzi yote ya majudges naomba wawe wanaelewa. Yes.
Queen of Boxing, pambano ambalo linakuja kwa sura tofauti sana. Ni mchezo wa ngumi ambao unahusisha wanawake tu kwenye pambano hilo. Nataka kufahamu kwanza wazo la wewe kuandaa hili lilitokea wapi? Tumezoea mapambano mengi, lazima asilimia kubwa inatawaliwa na wanaume. Mapambano ya wanawake yanakuwa ni mawili, yakizidi matatu pia hapo ni mengi sana. Lakini raundi hii Queen of Boxing imekuja na mapambano ya wanawake watupu. Niambie wazo hili kwanza lilitoka wapi, Dokta?
Yani wazo mimi kwanza kwa Sports Promotion ni meneja wake. Alafu napenda kufanya counseling kwa watoto wa kike. Mimi ni daktari lakini ni mtu ambaye nafanya counseling. Unajua watoto wengi wa kike yani nafanya kwa sababu wanapenda kusema yani hamjui maisha, lifestyle ya watoto wa kike ni ngumu sana. Yes, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Na mimi nafahamu, nafanya counseling, kuna wengine nimewatoa sehemu ambazo nyewe siwezi kuwaambia. Yani na asilimia kubwa wanaume wanataka kuwategemea watoto wa kike, naambia nitakupa mechi labda kuna kitu nataka kufanya kupata, yani kulipwa kutoka kwa watoto wa kike. Lakini mimi kama mama, kama mzazi, kama mlezi wa watoto wa kike, kama daktari, ninapitia vitu vingi sana. Nikaona nataka niwabadilishe.
Nilete ili pambano la watoto wa kike. Na si pambano hili tu Queen of the Boxing, nitafanya na mengine na mengine. Kwa sababu nataka nibadilishe kitu kikubwa sana. Nitafanya Queen of the Boxing, nitaendelea naendelea kwa sababu cha kwanza kuna kitu nitafanya event kubwa sana before fight. Nitafanya kitu kikubwa kwa sababu hicho kitu nitakachokifanya, kwa sababu asilimia kubwa wa watoto wa kike nitashirikisha na mchezo wengi wa kike Tanzania. Yaani nitafanya event ambayo kabla before fight, kitu kikubwa sana kwa watoto wa kike.
Utualike.
Nitawaalika. Kwa hiyo nataka nibadilishe maisha ya watoto wa kike. Bauti nyingi zinaandaliwa watoto wa kiume, anapewa mtoto wa kike moja. Maisha yake ni ngumi. Hana kazi. Nataka siku moja awe promoter mkubwa Tanzania wa kike au mwanamke mkubwa anafanya, anakuwa na business. Mbona Ulaya wanaweza? Au watoto wa kike au mnaona wako na maisha kina Mavunja Bei, sijui kina Najma, kina Zulfa Macho, sijui kina Sumai Muki, si mnaona? Sio kama wataki maisha mazuri, si kama wanataka kwenda kwa wanaume wakajirahisisha kufanya vitu vingine ambavyo stahili. Hapana. Nani anawashika mkono? Wewe utakuja kwako Hussein, ndakufuata wewe dakika 2 mtoto wa kike, utampa shilingi 2000, 20,000, kamaliza. Lakini unamtengenezea future gani? Natamani tengeneze nione anabadilika. Na Mungu naomba nisaidie nitakifanya. Queen of the best nataka iwe the best one, lakini mtu hataamini nitakachokifanya. Namuomba Mungu anisaidie. Yaani media zote na wanawake nataka nahitaji wabunge, sijui wana muziki, yani wanawake wote wabunge, mawaziri, wanani, BMT, naomba wanisupport. NGOs zote naomba wanisupport. Na nitakachokifanya nitawashirikisha wote kabla ya fight. Kwa sababu tunafanyaga michezo, tunafanya michezo kwa mfano siku ya wanawake duniani, tunafanya michezo tu, lakini je, afya zao ziko vipi? Mimi kama daktari, afya zao zipo, wengi wanaumwa na matatizo ya shingo ya uzazi, wana matatizo ya hawapati watoto, wana matatizo ya pressure, hawajifahamu. Tunafurahia michezo, lakini mimi nataka nibadilishe. Nitakachokifanya mtakuja mtakiona. Yes, lakini naomba nipate sponsorship kama mawaziri wa nani, yani watu wote ambao wanawake wajue nataka nifanye kitu ambacho ni tofauti. Kwa hiyo najua inshallah kwa uwezo wa Mungu nitafanya.
Sawa. Dokta, nikushukuru sana na Mungu atajalia hicho ambacho una ndoto nacho kichwani kitatimia kwa asilimia zaidi ya 100.
Haina shida inshallah, tuombe Mungu.
Asante. Nikushukuru sana kwa wakati wako pia.
Asante sana nyinyi. Asanteni kwa kupoteza muda wenu na kuja kwangu.
Haikuwa rahisi pia kukupata.
Ndio kazi lakini.
Huyo ni Dr. Khadija, tumezungumza naye hapa mengi. Nafikiri utakuwa umetoka na ukakasi kwenye yale ambayo alikuwa anakusumbua hasa upande wa matibabu kwenye mchezo wa ngumi. Tumezungumza sintofahamu iliyotokea kwenye pambano la Iddy Pialali dhidi ya Mfaume Mfaume pale jijini Arusha usiku wa mabingwa. Mengi umeyafahamu kuhusiana na ile kati ambayo Iddy Pialali aliipata, kitaalamu ilikuwaje. Umemsikiza dokta hapa akikudadavulia kwa weledi kweli kweli. Pasina kusahau pia Queen of Boxing tumeisikiliza hapa. Inakuja ni mapambano ya ngumi kwa wanawake tu. Tutapenda kushuhudia hichi kitu ni cha tofauti sana. Sisi tutakuwepo na wewe pia mdau wa ngumi jitokeze kwa ajili ya kusupport hichi ambacho Dr. Khadija amekichagiza. Naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Josen Traders, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi vyenye uhakika usiokuwa na ubabaishaji wa namna moja ama nyingine. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.